Ya leo bana, niko na superstar ambaye mimi kwa upande wangu I'm feel proud kukutana naye kwa sababu napenda vitu anavyofanya, napenda comedy zake long time ago mpaka this time tumekutana tena. Lakini kikubwa ambacho nakushauri wewe sasa hivi pia unaweza kufuatilia kwenye page yake ya Maufundi pale YouTube ukacheka mpaka ukachekeshwa zaidi. Tuko na comedian Tanzania ambaye amechukua nafasi yake kubwa, nizungumzie hiyo. Mau, mambo vipi?
Fresh.
Ongela.
Asante.
Una miaka mingi unajua Mau, lakini mtu akikuangalia unafanana na mimi kwa umri.
Yeah.
Watu wakimwangalia Mau wanaweza kusema ni mtoto wa darasa la pili hivi au darasa la tatu, lakini ni mtu mzima huyu. Mau, kwanza hongera, una mwili fulani amazing sana kwa vijana kama sisi, kidogo tulitakiwa tushukuru pia kwenye
Nashukuru.
tasnia ya kwenye upande wa uchekeshaji. Mau, umekuwa una mchango mkubwa sana toka miaka hiyo mpaka leo hii. Ni kijana ambaye tunaona unaipambania tasnia ya uchekeshaji.
Ndio.
Tuianzie kwenye hilo kwanza.
Nashukuru kwanza kwa kutambua kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapambania kufikisha tasnia yetu ambayo nipo mimi ilipo sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kulitambua hilo. Na siri ya mafanikio ya comedy na mimi mwenyewe pia katika hiyo category ni kwamba nafuata vile vitu ambavyo watu wanataka. Umenielewa? Naangalia wakati watu wanataka nini, nafanya vile wanavyovitaka. Kwa hiyo hiyo ni siri ya mafanikio, maana yake hiyo ni creativity kwa maana ya ubunifu. Kitu kingine kumsikiliza kila mmoja, kukaribisha ushauri, kwa sababu wewe ukiniambia, ukinishauri mimi kitu kuhusiana na ninachokifanya, maana yake utanishauri kwa mawazo yako ya kisasa. Kwa hiyo mimi ninayachukua kama yalivyo, nafanyia kazi kwenye kuboresha na boresha, ninapoona haya makapi na acha, kwa sababu sio kwamba utaniambia vitu sahihi tupu, lazima kuna vingine vitakuwa sio sahihi. Kwa mimi nitachukua vile sahihi, nitachuja na vya kwangu sahihi na vijumlisha na vyako, maana yake tunaupata usasa. Yeah.
Sasa hivi bwana Mau, kumekuwa na hela nyingi sana kwenye upande wa tasnia ya uigizaji, hususan kwenye comedy. YouTube sasa hivi mnapata hela, kwenye platform mbalimbali sasa hivi kumekuwa mnaingiza hela. Kuna maisha gani yamebadilika kwa Mau kuanzana kwenye platform, achana na kuuza CD na vitu vinginevyo?
Kwanza sasa hivi hatutegemei sana TV, umeelewa? Kwa sababu tunaweza tukajiajiri wenyewe kwa kutegemea tu content zetu na channel zetu ambazo tuko nazo, unaona? Kwa hiyo alhamdulillah tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na upande wa mafanikio ni kwamba kwanza kuishi kwa kujitegemea wewe mwenyewe bila kumnyenyekea mtu ni mafanikio makubwa sana. Unyanyasaji mwingi mzee. Vijana wanapakatwa sana ujue, kwa sababu ya kutaka kutegemea watu, unaona. Kwa hiyo kama wewe mtu umefikia hatua ya kujitegemea mwenyewe kutokana na talent ambayo Mungu amekupa, sababu Mungu anapokupa talent manake anakupa ujuzi. Wewe hiki nimekupa ndio kitakachokuwezesha kupata mkate wako wa kila siku, umeelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu na kitendea haki kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu na kinaniwezesha kuishi. Nalipa kodi, umenielewa? Na sina stress ya kudandia madaladala, umenielewa? Watoto wanaishi vizuri, umeelewa? Navaa na napendeza, watu walionizunguka wanaishi vizuri, wanapata kila wanachokihitaji, watu wangu wa karibu, natatua shida ndogo ndogo, unaona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo. Ni mafanikio hayo.
Mau, mara nyingi sana watu wamekuwa na kasumba moja, anapokuwa amepata jina kama Mau anasahau alikotoka. Kwa Mau hii imekaaje? Nikiwa namaanisha kwamba mwingine anaweza akawa na jina kama la kwako akawa anadharau hata watu walikokuwa wametoka nao, I mean rafiki na watu wengine. Kwa Mau imekaaje?
Wakati mwingine unajua watu wanafanya hivyo kutokana na haso walizozipitia. Watu wanadharaulika sana kabla ya kutoka. Pengine sasa wao wanafanya malipizi. Ila mi sio mtu wa aina hiyo. Naweza nikasema sijui wao kwa nini pia wanakuwa wana visasa. Watu wasanii wanapata tabu katika harakati. Mi pia nimekutana na dharau, lakini sio za kiwango cha lami, kwa sababu katika kujitafuta kwangu kwenye sanaa sikuwahi kupata tabu. Sikuwahi kupata tabu kwa sababu nilianza mtoto. Yes, unapofanya wonders ukiwa mtoto unapewa nafasi automatically tu.
Kama Aslay kwenye muziki.
Yes, unaona kama hivyo. Kwa hiyo sikupata tabu ya aina yoyote. Na nafikiri sasa hao ambao wanafanya malipizi ya kulinga, kutenga, kusahau walipotoka ni kutokana na Wale waliokuwa nao walichokuwa wanawatendea. Msanii utakuwa wewe, huwezi kutoka, utatuimbia hapa hapa tu. Unaona, kwa hiyo zile kumbukumbu, yes, unaona huwezi ukawalaumu pia hao kutokana na ujui wamekutana na kitu gani nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema wako sahihi, lakini pia unaweza ukasema hawako sahihi, kwa sababu binadamu tunatakiwa kusameheana. Umeelewa? Hakuna mtu anayejua hatima ya mtu. Yes.
Mau, umekuwa ukitumika kwenye video za watu wengi sana, mastaa Meja Kunta, wasanii mbalimbali wa Bongo Flava wamekuwa wakikutumia kutokana na uchekeshaji wako. Heshima ambayo Mau anapewa kwanza na wasanii wa mziki, anaizungumziaje?
Kwanza namshukuru sana Mungu. Nafikiri ni kwa sababu mimi ni msanii mwenye discipline. Namsikiliza kila mmoja, haijalishi nimemzidi umri, haijalishi nimemzidi umaarufu, haijalishi nimemzidi kipaji, kila mmoja mimi namsikiliza. Na respect kubwa sana. Naishi vizuri na kila mmoja. Upendo, upendo ndo kila kitu. Kazi yangu ni bora. Umenielewa? Ule ubora wa kazi yangu ukijumlisha na nidhamu yangu, nafikiri ndio vinavyofanya watu wanipende, watu wanishirikishe kwenye kazi yao. Sidhani kama mimi ningekuwa labda mmoja kaniita kwenye kazi yake nikafanya vitu vya ajabu ajabu. Wasanii tuna tabia ya kuambiana. Umenielewa? Kwa hiyo kama unamfanyia ubaya mmoja atamwambia mwenzie, yule mieyusho, yule mieyusho. Mwisho wa siku na uwezi ukaitwa na mtu yoyote. So kile kitendo cha kuitwa na huyu unaitwa na huyu, manake kila unayekuwa naye unafanya naye kazi anakuwa balozi wako mzuri kwa wengine. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Sawa. Mau, mimi na swali kidogo la kizushi, lakini na imani kama ni mdau ambaye unakubali kitu kinachofanyika unaweza ukakizungumzia. Diamond anafanya makubwa sana kwenye upande wa mziki. Mau anafanya makubwa sana kwenye upande wa tasnia ya comedy. Unamzungumziaje Diamond Platnumz?
Anafanya vizuri kwenye upande wake. Hivyo
Anafanya vizuri kwenye upande wake. Okay, anyway, Mau, sasa hivi tumeona tumetoka kwenye sensa na tunaendelea kumsubiria mama tuone kwenye masuala mengine. Lakini kwenye upande wa mazingira magumu, watu wengi tukiwa tunafanya nao interview wanasema kwamba hali ya maisha imebadilika kutokana na 1 2 3. Kwa Mau hii anaiwekaje akiwa ni mmoja wa Tanzania na pia na ana familia, ana watoto wako nyumbani? Anaiwekaje hali ya sasa hivi?
Mimi nafikiri sawa, hali ngumu, lakini ukisema hali ngumu huku ukiwa umekaa inazidi kuwa ngumu. Kuna msemo unasema kwamba unapoyataka mafanikio ukiwa umekaa nyumbani, basi hayo mafanikio utayapata endapo wanaoyatafuta nje wataacha kufanya hivyo. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tuishi na hiyo. Tuishi na hiyo.
Watu wameclaim sana Mau kupata vitu kwa njia rahisi. Ndio maana wanateseka sasa hivi.
Umenielewa? Kwa hiyo kama unayataka mafanikio usikae ndani. Toka, yatafute. Kuna watu wanatafuta, wanapambana, watu hawachoki, hela haijawahi kutosha. Umenielewa? Kwa hiyo Watanzania wengi tuna tabia, umepiga mishe zako, umepata laki, unalala ndani. Hii mpaka iishe. Imebaki 10,000 ndio unabumburuka. Wakati kumbe ile laki ungeweza kupata leo, ukapambana tena kesho ukapata laki nyingine, kesho kutwa ukapata laki nyingine, ukafanya vitu vingine vya maendeleo. Sijui umenielewa? Maanake unakuwa na hela nyingi ambayo inaweza ikajitosheleza kwa mahitaji yako ya wakati huo, na ya akiba inapatikana ya kufanya vitu vingine. Kwa ukiyataka mafanikio umekaa ndani utayapata endapo wanaoyatafuta nje wataacha.
Bwana, mimi niko na comedy wangu ambaye naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye namu appreciate sana. Ana IQ kubwa sana kwenye kazi zake anazozifanya. Mau bwana, mimi nataka nikukumbushe kitu. Kuna tamthilia yako moja au filamu yako moja hapa nimeshikana na wewe mkono. Ulikuwa ukimshika dada na kufuata mpaka unakoenda. Ukimshika na mwanaume na kuaje Mau?
Ile tulikuwa tunajaribu kuelezea masuala yetu ya jadi, mambo ya si unajua. Kwa hiyo kwa sababu hivyo vitu vipo ujue. Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha jamii kwa kuviact ili watu waone, na mwisho wa siku manake tunakemea kwamba hivi vitu havifai. Yeah. Kwa sababu msanii ndo mtu pekee ambaye anaoweza kuipotosha jamii na kuiweka kwenye mstari. Yeah.
Chipsi kuku ilikaa vizuri sana. Ndugu yako alikuwa anaumwa afu yeye hawezi kuwa sawa mpaka apate chipsi kuku. Unajua nilikuangalia nikairudisha tena ile tamthilia nikasema Mau alikuwa na maana gani kwenye chipsi kuku? Hebu tuwaweke sawa watu. Tutawekea kidogo kipande cha chipsi kuku.
Chipsi kuku ile ilikuwa inaelezea hadithi ya mtu na mdogo wake ambao wanaishi geto lakini hali yao duni. Umenielewa eh? Wanaishi kigeto geto. Unajua mazingira kuishi kigeto geto. Hamtakiwi kuumwa, ujue mkiumwa mtihani. Kwa hiyo ndugu yangu anaumwa alafu mfukoni sina kitu, nikaanza kila chakula nilichokuwa nikimpa hakitaki, anataka chipsi kuku tu. Kama unavyojua kawaida ya wagonjwa kuchagua chakula, anataka chipsi kuku, mimi mfuko mdogo, ikabidi nianze harakati. Kwa hiyo chipsi kuku ni hadithi ambayo inaelezea matukio ya siku moja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umeona? Ni hadithi nzuri sana ambayo kila mmoja ambaye ameshiriki imemgusa sini moja. Napiga labda na lingo sini moja nimemalizana naye, na ni uhalisia. Wewe kwa siku moja huwezi ukakutana na watu yani unakutana na watu tofauti tofauti. Sijui umenielewa vizuri. Kama hapa umeona hujaanza na mimi ndani ya siku ya leo, umeanza na wengine, na tangu asubuhi umeamka zako nyumbani, umeoga, umejiweka safi, una ratiba yako, unaenda wapi? Ya, mpaka imefikia hapa. Nafikiri ukitoka hapa ukianza safari kurudi nyumbani ni kulala, siku imeisha. Kwa hiyo chipsi kuku inaelezea matukio ya siku, lakini kwenye hali ya kumuhangaikia mgonjwa wangu ambaye ni mdogo wangu. Mwisho wa siku nilifanikiwa kupata chipsi, lakini
Ila sasa bwana Mau mwisho wake kwenye chipsi kuku unajua ulikuwaje? Mau bwana lilikuta manzi liko barabarani linataka livuke. Mau akabidi asimame na chipsi zake kuku. Unajua kilichomkuta?
yule manzi nimempenda. So nikaona chipsi kuku ndo mtego wao hawa, eh? Kwa hiyo nikawa namlingishia hivi huku navuka barabara, lakini nimeshasahau kama ninavuka barabara. Kwa hiyo manzi kamaliza kuvuka barabara, mimi nikawa naendelea kumlingishia zile chips nikiwa nimesimama katikati ya barabara. Nastuka na honi ya gari, kuja kuangalia gari hapa ikanibeba kama nilivyo. Chips kule mi kule.
Hata chipsi zenyewe hazijaliwa na mtu.
Hazijaliwa na